Another beautiful day and of course in IG Life nyingine, mimi naitwa Chris Favors.
Yes, mimi naitwa Esco D, namaanisha Esco Donald, lakini pia napenda kuwasisitiza sana wanafamilia wa SNS wa Tanzania wote kufika pale Debi Mitumba Classic, upendeze kinomanoma. Mimi na Chris tumevishwa na Debi Mitumba Classic, wako pale Victoria, barabara kuelekea Kairuki Hospital. Fika pale upendeze kitofauti kabisa. Lakini pia taarifa njema ni kwamba wako na mzigo mpya umeingia, so pale utapendeza, utadamshi.
Yeah.
Lakini Chris, mtaa unasisitiza kwamba Instagram bila vijembe, wewe unaamini hivyo?
Hainogi. Ni kweli hainogi, vijembe ndio vinafanya Insta leo ionekane ni mtandao ambao unapendwa sana na watu wengi sana, kwa sababu hivyo vijembe ndio vinafanya watu waendelee kuexist Instagram.
Lakini kuna wengine waamini kwenye vijembe. Vipi sasa?
I don't know, lakini kwa yeyote yule ambaye ameshazoea, kama sisi familia ya IG tunaamini hivyo, so tunakushawishi nayo uamini na wanatakiwa kuamini kwamba Instagram bila vijembe haiendi.
Piga sana vijembe ndugu yangu, kuangalia vijembe vya watu.
Mimi sipigi, mimi napenda sana kupitia vijembe. Ni watu wanaopigana vijembe nini, mimi na enjoy sana.
Pamoja sana, pamoja sana.
Oh yeah?
Yep.
Bwana, hii ni IG Life nyingine and of course before tujaanza naomba nitoe shout out kwanza kwa watu wote ambao wamekuwa wanafuatilia show ya IG Life wakati wote hapa SNS. Kama kawaida waga nawaambia siku zote, unaweza kupewa shout out hapa kwa kuweka comment na kulike hapa, au sio? Then sisi tutakuwa tunatoa shout out kama shukrani zetu kwako and then tuna hivyo, unajua zile.
Yes.
You already know. Naomba nimtaje Mposi TV, asante sana, tumeona comment yako. Lakini vile vile nimtaje Wema Kalamu, tunaona sana comment zako mwanadada, umetisha sana. Mwajuma Mundumula, always tunakufahamu mama. Lakini Hassanova Junior, asante. Lakini naomba nimtaje Asha Nalinga, asante pia. Na naomba vile vile nimtaje Rocky Vlogs.
Asha Nalinga amelalamika sana kwamba kila siku ana comment alafu hatumsomi. Kwa hiyo leo Asha Nalinga tumekusoma comment yako, asante sana kwa mchango wako. Yes.
Big shout out to you Asha, anaitwa Asha Nalinga sio?
Asha Nalinga, yeah. Lakini tunaye Boy Goldie, ya nakuona hapa, kuna Sabrina nakuona, Farida ya Haya pia nakuona, Sam Tela nakuona vile vile. Yep.
Bwana, leo kupitia IG Live tuna story kidogo ambayo tunaona imetufanya sisi kama wanafamilia wa IG tuone kwamba isiwe sio jambo la kiungwana kama tutaacha kulizungumzia swala hili hapa, au sio? Kwa sababu sasa hivi tuna miezi miwili Instagram hatujaonana na Ommy Dimpoz. Page yake ina miezi miwili hajapost chochote kile, na tunafahamu kama Ommy Dimpoz yes kwa alikuwa anasumbuliwa na matatizo kidogo ya kiafya. Swala la koo lake alifanyiwa operation.
Walisema amefanyia operation, eh? Yeah, ilikuwa ni nini zaidi?
Tatizo ni koo, walishia tu kusema kwamba tatizo ni koo, amemfanyia operation ya kuendelea zaidi ya hapo.
Ana miezi miwili hajaposti chochote kile na
Miezi miwili hajapost chochote kile, ni yuko kwenye matibabu ina maana.
Dar es Salaam au nje ya nchi.
Alikiba last time alisema kwamba hakutaja ni eneo gani yupo Ommy Dimpoz, ila alisema kwamba wao kama management wanajua na wamemhifadhi na hawatataka kwamba sehemu hiyo mtu yote labda yani ijulikane kihivyo. Kwa hiyo wamemhifadhi sehemu ambayo wanaona wao ni sahihi na itakuwa tulivu zaidi kwa kupata matibabu yake.
Ya, ni kweli mwanafamilia wa SNS kwamba mashabiki wa music, washabiki wa Ommy Dimpoz wamekuwa wanauliza sana, bro anaendeleaje? Unajua ni muda mrefu kama alivyosema Chris, ni miezi miwili jamaa hajaposti kitu, hatufahamu taarifa zake, anaendeleaje, amepona au ni vipi? So mashabiki wamekuja kwenye ukurasa wa Ommy, wamecomment kwenye post ambayo ameposti mwishoni kabisa mpaka leo.
Post ya mwisho kabisa aliyopost Ommy Dimpoz, na ilikuwa ni video, alikuwa anaelezea kwa sababu unajua Ommy aliugua, lakini hakutaka kuweka wazi, hakuongea, ilikuwa muda mrefu sana alikuwa anafanya mambo kimya kimya.
Yeah.
Lakini baada ya upotevu wa muda mrefu akaja kupost video ambayo akasema kwamba jamani, nilikuwa na, ni video inaonekana kabisa kwamba jamani, nilikuwa naumwa na matatizo ya koo, nimefanyia operation and then right now mniombee, unajua zile. Yeah, na katika post aliyoweka aliweka emoji ya mikono kama kushukuru, alafu akaweka emoji ya kopa, unajua kwenye hiyo video aliyopost.
Nadhani posti hii ambayo aliposti Ommy tuliona kipindi kile, mastaa wengi sana walikuja wakampa pole, mashabiki wa mziki pia walikuja wakampa pole. Nadhani watu wengi walifuatilia post yake. So mimi na Chris leo kwenye IG tuna discuss, unajua mashabiki wamekuja tena kuuliza vipi, mbona bro unaendeleaje? Maana ni muda mrefu unajua Chris, hata kama ni wewe una empire yako na mashabiki zako, lazima watu wanakuwa wanahoji Chris anaendeleaje, Esco anaendeleaje, vitu kama hivyo.
Very true. Kweli.
Yeah.
Na hii video aliyoiposti imefikisha views 201,556, lakini vile vile ina comment zaidi ya 3601. Lakini cha kushangaza Esco, kama unakumbuka nilikuwa nakwambia na umezungumzia swala la watu kuendelea kucomment. Ninavyoongea na wewe sasa hivi, kama umeona hapo kuna comment imekuwa comment masaa matatu yaliyopita. Kuna mtu ka comment masaa matatu yaliyopita. Sasa so can you imagine hii post imepostiwa June 15.
Lakini kila siku, na hizi ni comments zinapishana tu masaa zinaingia. Watu wanaulizia hali ya Ommy Dimpoz, hali ya Ommy Dimpoz ikoje, inaendeleaje, nataka kujua. Na kuna wengine wanaongea vitu vya ajabu ajabu, so lakini hatutaki kuwalenga sana hao, lakini aim kubwa ya sisi kama IG sio tu tulizungumzia na tuungane na familia nzima ya IG kumwombea ndugu yetu Ommy arejee akiwa na afya nzuri kabisa. Instagram tuendelee tena moto ule tuliokuwa nao, sio?
Hivi Chris, unahisi labda management yake au uongozi wake ni vyema wakatoa taarifa za ugonjwa kama anaendeleaje? Maana hakuna mtu karibu ambaye anaongea wala uongozi pia wa Ommy uzungumzi. Unahisi labda ni sahihi wakazungumza ile mashabiki wakapoa kidogo, maana wana comment mpaka muda huu?
Swala la kuzungumza kuhusu maendeleo ya ugonjwa linaweza liwe sahihi ama sio sahihi, lakini inategemea na hali ya Ommy ikoje. Ushaelewa? Kama hapo katika hali ambayo kidogo anaweza kastahimili, unajua tena mambo ya Instagram.
Yani kweli.
Inaweza katolewa hali hii watu wakaanza kuleta mitazamo yao tofauti, ikamu affect mgonjwa, kwa sababu tunaamini inawezekana labda anapata muda wa kutumia simu, anaona ila hawezi kupost.
Tofauti ya kweli. Yeah.
Ushaelewa?
Okay.
So inaweza vitu kama vikaja kuwa vinamwathiri yeye na vikafanya achelewe ku recover, kurudi kwenye hali yake ya kawaida. So inawezekana kuna sababu za kiafya ama sababu za kitaalamu zinaweza kusababisha wasiweke hivi vitu katika watu wafahamu na nini kwamba hali inaendeleaje na vitu kama hivyo.
Kitaalamu. Naomba Chris nisome comment moja ya shabiki hapa. Tumesema kwamba kuna baadhi ya mashabiki zake mpaka muda huu wana comment kwenye post ambayo ilipostiwa miezi miwili iliyopita na Ommy. Kwa hiyo naomba nikusomee hapo uamini kwamba bado watu wanakuwa wanauliza vipi jamaa anaendeleaje. Huyu hapa anaitwa Juma.Tunda.9. Huyu anaitwa mzee, akaandika mzee vipi mbona hutuambii maendeleo yako? Umeona? Afa kikalama kuuliza. Kwa hiyo jamaa anauliza kwamba maendeleo ya Ommy yanaendeleaje. Unajua, na kuna mwingine amecomment kama unavyoona lisali moja sio limepita sio mawili, amesema pole mkali, umeona PKP. Unaona, kwa hiyo bado watu wanakuwa wanauliza maendeleo yake yakoje, pengine kapona au bado anaumwa.
Hapana.
Fahamu yupo kimya.
Nakumbuka najaribu ku connect dots kwa kauli zilizoongelewa na watu wake wa karibu. Kwa mfano kama Alikiba nafahamu ni mtu wake karibu na anafanya naye kazi, yupo kwenye lebo moja, naweza kusema muda mwingine ni bosi wake. Ushaelewa? Ali aliongea, alikuwa anahojiwa baada ya kuna game alikuwa inapigwa Kariakoo ile. Baada ya game kuna waandishi walimfuata wakamuuliza kuhusiana na Mofaya. Umeona, akauliza kuhusu Mofaya, vipi mbona haingii sokoni? Akasema kwamba Mofaya haingii sokoni kwa sababu Ommy Dimpoz bado anaumwa. So tunasubiri kwamba afya yake ikae vizuri and then tuilete Mofaya sokoni kwa sababu Ommy ndiye balozi wa Mofaya. Umeona? So kwa hali hiyo, na akaulizwa vipi je hali ya Ommy? Akasema kwamba Ommy yupo kwenye maendeleo mazuri na tunamwangalia sisi kama familia nzima ama lebo ambayo inamsimamia Ommy Dimpoz.
Okay. Tunaona kwamba aliposti hiyo posti kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi amefanya operation ile yuko poa, si ndio? So hatujajua labda ugonjwa umeanza upya tena, maana hapo alikuwa tayari ameshafanyiwa matibabu, anaendelea poa. Kwa hiyo mpaka muda huu watu wanakuwa wanajiuliza vipi, labda bado anaumwa tena au ni vipi yani, au ana recover pole pole. Wewe unahisi Chris kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Mwanangu, hii inawezekana ni process. Unajua kuumwa huwezi ukasema unaamka leo umepona, unatibiwa leo kesho umeshapona. Ni kitu ambacho kinahitaji kidogo muda mrefu sana, ushaelewa? So yawezekana labda yupo katika process za kurecover, ushaelewa? So ni kitu sio cha kusema leo mwezi huu au unajua tatizo la koo kafanya operation, so inahitaji muda kidogo. Sio mtaalamu mimi wa masuala ya afya, so yawezekana mpaka haonekani. Hii inamaanisha kwamba, na kama unakumbuka Seven Mosha yule manager wa Alikiba aliposti picha tarehe 8 mwezi wa 7, ilikuwa ni siku ya birthday.
Yeah, Seven Mosha ya.
Akaposti picha yuko na Ommy Dimpoz, picha ambazo kidogo zilikuwa zinamuonesha, utazitazama utaziona hapa mpenzi mtazamaji. Najua ulikutana nazo Bwana Esco.
Amepungua sana mwili.
Amekonda sana, amepungua sana Ommy
Na swali moja hapo Chris, picha ile ilikuwa ni kabla au baada ya ugonjwa?
baada ya taarifa za kuumwa kwa Ommy, na hapa wakati anaendelea na matibabu.
Okay, ina maana ilikuwa pia kidogo mwili umepungua eh?
Ya mwili umepungua kama unavyoona, sio cheki. Yaani kidogo mwili umepungua sana. So Ommy yule ambaye tumemzoea na mwili na nini, ushaelewa.
Yeah, Chris umezungumzia issue ya kufanyiwa operation ya koo. Walizungumza maana hiyo issue ya koo?
Ya aliongea Alikiba kwamba anasumbuliwa na koo.
Ah, okay, kwa hiyo wale I say noma sana.
So ni tatizo la koo, na hata mwenyewe kwenye ile video aliweka hicho kitu, aliongea na Ali mwenyewe alikuja kuthibitisha kwamba ana matatizo hayo ya koo na nini. So sisi kama IG leo tumeona tupitie hizo comments kwa sababu nilikuwa tukijaribu kupita mimi na Esco kwenye posti ya Ommy, tunakuta kuna watu bado mpaka leo wanaendelea ku comments, watu wengine ndio hivyo. So acha nipite na comments za watu wachache ambao waliweka kwenye posti ya mwisho ya Ommy Dimpoz iliyopostiwa Juni 24. Huyu anaitwa official_Nandi94 anasema Mungu akaendelee kukuponya kaka. Ushaelewa? Lakini vile vile naomba nisome comment ya huyu anaitwa Benny Tasha _African Boy anasema God bless you, get quickly recovery. Aka mention Ommy Dimpoz. Lakini vile vile naomba nimtaje huyu anaitwa life_of_J6 anasema brother tushakumisi.
Ushaelewa?
Yeah. Naomba mimi pia nisome baadhi ya comment ambazo zimetupiwa kwenye post ambayo aliposti Ommy kipindi hicho. Huyu hapa anaitwa Abraham Sepi. Yeye amesema, Ommy vipi, uko poa? Umeshapona kaka, Mungu akutangulie. Alikuwa anauliza. Lakini pia kuna anaitwa Shabiwani_official. Huyu hapa amecomment na kuandika Mwenyezi Mungu akubariki. Kuna hapa anaitwa Gobli 5 anasema upo kimya sana Ommy, unaendeleaje sasa hivi? Unaona, kwa hiyo ni baadhi ya mashabiki kama anavyosema Chris hapa, unakuwa na comment, unauliza maswali kuweza kuona jamaa anaendeleaje, maana jamaa unajua ana fans wengi ambao wanafuatilia na pia ni mashabiki wa muziki wake. So baada ya kutoa Nianje, tunaona akawa kimya, imeingia issue nzima ya ugonjwa. So watu wengi wanakuwa na maoni, wanaulizia vipi Ommy anaendeleaje, na uongozi wake pia haukuzungumza mpaka sasa hivi. Kwa watu fahamu kama amerecover poa au bado anaumwa.
Lakini yes, naomba nisome comment ya huyu mwanadada anaitwa official_princess Fiona. Yeah. Ameongea kitu fulani ambacho naona alimtumia DM Ommy Dimpoz. Na so unajua tena inawezekana hawashiki simu Ommy au DMs zimekuwa nyingi sana kusoma inakuwa ni ngumu. Alisema hivi, I need to help you kuhusiana na tatizo lako. I need to help you kuhusiana na tatizo lako. Tazama DM yako, nimekutumia namba yangu. Please usipuuze. Asante.
Yeah, kwa comment ambayo amesoma Chris hapa, pengine huyo mtu labda anafahamu Ommy anasumbuliwa na nini.
Yeah, si baada ya taarifa naye inaonekana anafuatilia, so anajua taarifa. So labda anajua solution ya tatizo lake.
Lakini si yupo hospitali, eh? Yupo hospitali, mtu labda watu ni professional madaktari wanajua ugonjwa wake, labda ni doctor au ulimfuatilia huyo mshabiki?
Maybe hapana, nimemwangalia sio daktari, naona ni ana post picha fulani. Sasa unajua anaweza akasema hivi lakini sio kwamba ni anataka kumsaidia kweli. Ni shida labda anataka kupata namba ya Ommy na nini, so anatumia trick kama hiyo hapo.
Yeah, okay.
Unajua sina advantage.
Yeah, kuna mawili hapo katika pointi hii ambayo amezungumza Chris. Pengine labda kweli anafahamu tatizo, lakini labda pengine angependa kupata namba ya Ommy au mawasiliano.
Very true.
Hiyo ni kweli, inawezekana. Yeah. Inawezekana.
Sounds good. So sisi kama IG leo tunatoa, I mean, tunaendelea kumwombea ndugu yetu Ommy Dimpoz arudi haraka kwa sababu tunaamini alikuwa anafanya vizuri kwenye game. Watu wamemisi kama hivyo, tunaona comments watu wanaendelea kumtakia mema arudi inshallah. Na nikufahamishe mpenzi mtazamaji wa SNS kupitia IG Live, hapo sisi leo tunachokitaka usicomment chochote zaidi ya kuweka tu neno amen au inshallah, si ndio manake?
Yeah, ni kabisa kumtakia tu, tuseme kumtakia ni uponyaji.
Hapo ni
Yeah, hapo ni haraka, maana unajua ni miongoni kati ya wasanii ambao wanafanya mziki vizuri. Ukimfuatilia Chris Ommy kuanzia 99 mpaka amekuja hapa katikati baadaye, unajua zile Me and You ni ngoma ambazo zimefanya vizuri na ana fans wengi sana. Alafu kikubwa cha ambacho mimi napenda kwa Ommy ni mcheshi sana jamaa.
yeah.
Yaani ni mcheshi kinoma yani.
Kweli kweli.
So unakuta watu wengi wanamiss vitu vyake sasa.
Kweli kabisa.
Yeah.
Umeongea swala la ucheshi na nakumbuka miongoni mwa mastaa walikuwa wanasema kwamba Ommy ni mcheshi.
Yeah.
Sio anataniana sana na kina Mwana FA, unajua zile mastaa wengi sana wanazingwana nao, unajua. So Ommy ni mcheshi in general.
Kama unakumbuka issue ya, kama unakumbuka haya matamasha ya labda Fiesta au nini, mara nyingi kwenye basi zao zile walikuwa wanaenda, mtu kama Ommy akiwemo, watu walikuwa wanacheka sana ni sana.
Very true, very true kweli.
Chris, wewe umemiss kitu gani kwa Ommy Dimpoz?
Nilicho miss kwa Ommy ni kuona kwa sababu tuliona Yanje ilikuwa ni nyimbo kubwa sana kama unakumbuka.
Yeah.
Na kama kuna siku nilikwambia bwana Yanje inaweza kawa ni wimbo wa taifa.
Yeah, ni kweli.
Unaona, ingawa kuna watu walikuwa bado wanashindwa kuelewa wimbo wa Yanje, ila wimbo wa Yanje ukiusikiliza vizuri, wimbo wa Yanje ni wimbo ambao unaweza ukaishi sana kuliko nyimbo nyingine zote za Ommy Dimpoz. Kwa sababu melodies, uandishi na style aliyotumia kuimba mle ndani, I say hatari sana ile nyimbo, yani hivyo.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo na miss kwamba nilitegemea sasa ulikuwa ni mwendelezo wa Ommy, kumuona Ommy akiendelea kupanda kwa sababu Yanje ilikuwa imekuja vizuri, so tulitegemea kwamba track nyingine ije juu juu juu, tuendelee kumuona Ommy anasimama, anaendelea kubaki on top.
Okay, Chris umejibu vyema sana. Yes, mtazamaji wa SNS, mimi nawasisitiza tu kufika pale Debi Mitumba Classic upendeze kijanja kama mimi na Chris tumevishwa na Debi, lakini pia wako pale Victoria, kama unaelekea Kairuki Hospital, fika pale upendeze kitofauti kabisa. Chris amesema comment, andika amen au inshallah.
Amen. Inshallah.
Mtakie Omari aweze kupona. Mimi hapa ni Esco. Yeah.
You already know mimi naitwa Chris Favors na hii ilikuwa ni IG Live. Tukutane kwenye IG Live nyingine. IG hii tulifanya special kwa ajili ya Ommy Dimpoz kwa sababu sisi kama wanafamilia wa Instagram inakuwa sio jambo jema kwa huyu ni member mwenzetu wa Instagram, unajua mwanafamilia ana matatizo, so hivyo tukumbukane wakati tukiwa tu wazima na nini na vitu kama hivyo. You already know, usahau kusubscribe, lakini comment kama alivyokuambia, alivyokumbusha Esco, neno amen au inshallah. Tunamhitaji Ommy apone.
Pia tuko comment bro.
Nitaweka comment yangu. Mimi ninaenda comment kwa sababu mimi sio ku comment.
Nitaenda nitapost tena kwenye account yangu ya Instagram, nitamtakia kila apone arudi na mapema na nini.
Umetisha sana.
Oh yeah.
Poa.
I don't know guys, until next time yo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.